Barikiwe bwana.
Mnaendeleaje?
Bwana Depu umemuona umetangaza goli zake mbili bwana Baraka Mpenja. Na nilikuwa nakusikia unavyomzungumza. Hebu tunongoneze ilivyokuwa.
Of course ni striker mzuri. Mimi napenda sana wachezaji ambao wanakuja kufanya kazi. Ameongezwa dirisha dogo aje afanye kazi, sio dirisha dogo, hamna kujiuliza. So Yanga amepata mtu mzuri, anakaa kwenye space, anajua kutumia nafasi na amefunga magoli mawili. Ilikuwa manusura afunge hat-trick. Unajua ligi kuu msimu haina hat-trick. Hana mchezaji hata mmoja amefunga magoli matatu. So nafikiri Yanga wamesajili mchezaji mzuri, atawasaidia sana katika michezo ya ligi kuu na mashindano ya kimataifa.
Star Boy yupo Yanga, Allan Okello. Usajili mwingine dirisha dogo ule.
Brother,
Kiwango chake kutoka timu ya taifa za Uganda the Cranes mpaka da Young Africans dirisha dogo. Unamtazama na unamuona wapi kijana huyo akiwa na jezi za Yanga?
mara ya kwanza mimi namtangaza Okello ni 2017 akiwa mdogo mno.
Vijana.
Unajua yule amecheza soka kuanzia chini, ameshacheza soka la vijana, na nakumbuka wakati ule nilivyomtangaza wakaja tena kucheza mechi timu ya taifa kubwa Uganda 2019 CECAFA Senior Challenge Cup Uganda Kampala, alikuwa yeye Okello, alikuwepo Bright Anukani, umeelewa, alikuwepo yule Mustafa Chiza Bayo, ile kikosi ambacho walifunga Kilimanjaro Stars goli moja kwenye fainali. Kocha akiwa Juma Mgunda, lakini alikuwa Etienne Ndayiragije ndio kocha wa timu ya taifa. Very young, ana miaka 25 sasa hivi. Ni mchezaji hatari sana. Mbona bado?
Mbona?
Bado.
Kama pale bado.
Okello bado.
Pale bado.
Subiri achanganye kaka, utafurahi.
Kwa pale atachanganya pale tena yule.
Yule Okello ni bonge la mchezaji. Starboy anajua sana mpira.
Eh.
Ukimuona kama unajua ni innocent. Ukimuona ana kasura fulani ka upole kama, lakini anafanya kazi.
Kakitoto hapo kakitoto kitoto.
Unaona pasi zinazopiga ile penetration passes zile bado. Yaani wewe yule Okello ukimsajili ni furaha. Yanga watafurahi. Bonge la mchezaji amempata. Anajua sana mpira, anajua kupiga pasi, anajua kufunga, anafunga karibu, anafunga mbali. Unaona hali amewakosa Buja Larabu pale. Mwarabu angechezea bonge la chuma pale. Kwa hiyo Yanga amemsajili mchezaji mzuri, na kama unasema Okello sio mzuri, basi wa kwako wacheze kama Okello tuone.
Wako wacheza kama Okello.
Ah, sio wa kwao, wa kwako.
Kwangu mimi mwandishi tena na timu.
Umeona? Unaweza timu ya waandishi wa habari si unayo?
Wasio labda. Yanga weekend ana shughuli kubwa ya kimataifa na National Rally. Mashabiki wa Yanga wana furaha kupande, lakini pia wanajisi itakuwaje? Kwa wewe ulivyomwona Okello, Pacome na Yanga kwa ujumla, weekend unaona kutakuwa na rangi gani pale Zanzibar?
Yanga anaenda kushinda hii mechi.
Yanga?
Anaenda kushinda hii mechi.
Kwa nini Yanga anaenda kushinda? Umeona nini? Au unaona vitu gani ambavyo vinakupa ushahidi?
Quality, Yanga wanacheza vizuri. Hata mechi waliofungwa hawakucheza vibaya. Ilikuwa ni baada ya mwalimu kufungua patterns za ulinzi akawapa Ahli chance za kufunga. Alifanya mabadiliko. Nafikiri kwenye substitution hiyo ni kamari kwenye substitution. Lakini mwanzoni wakati anacheza na walinzi wengi nyuma walikuwa wamemzuia sana Mwarabu, hakuwa na uwezo wa kupita. Kwa hiyo Zanzibar naiona Yanga ikienda kufanya vizuri. Kwanza mwalimu amewapumzisha wachezaji saba waliocheza na Ahli walioanza kuanza leo. Na kama Yanga wangefungua booster kama kawaida yao hapa KMC, Dodoma angeweza kula hata goli 5. Yanga amecheza kwa intensity ya chini sana leo, na si kwa bahati mbaya. Ni game plan. Una mechi na Ahli, ni lazima utunze energy yako, na ndio maana akabadilisha wachezaji wote wale saba akawa wako nje. Kwa alikuwa anajua kwamba weekend anakwenda kucheza na Ahli, big match ambayo unahitaji 100% ya mchezaji kutumika. Ni kama ile mechi ya Yanga na AS FAR Rabat. Ni mechi ambayo unahitaji mchezaji afanye kazi kwa 100%, full energy. Ahli ukizembea, wakikuweka goli, wale wakianza kulinda, kaka unaweza ukahangaika nacho hicho mpaka dakika 120 na usichomoe. Ni wagumu sana wanapopata goli. Kwa hiyo I hope Yanga anakwenda kutengeneza plani nzuri, wanao uwezo wa kuifunga Ahli Zanzibar, na mimi imani yangu inaniambia kabisa Yanga anakwenda kushinda hii mechi. Amini nakwambia.
Duke Abuya kwenye eneo ambalo wakati ligi inaanza Yanga alikuwa anahisi kama Aucho aliimbwa sana, lakini taratibu Duke Abuya kama anafukia mashimo hivi kama mdogo mdogo hivi ndio anaanza kulitawala na yuko na Damaro sasa hivi. Duke Abuya unamzungumzaje Starman kutoka nchini Kenya?
Aucho, Dr. Khalid Aucho ni Aucho. Quality alikuwa nayo, mchezo anaocheza Aucho ni tofauti na Duke Abuya. Kila mtu ana ubora wake, kila mtu ana weakness zake. Kuanza kusema amefukia gap la Aucho utakuwa ni uongo.
Kuzungumza namna hiyo, but kwa nafasi yake anafanya vizuri mno, na ameongezewa mtu mwingine wa kazi, Mohamed Damaro Camara ana nguvu, ana maarifa, anaweza kapambana kwenye ile physical battle, mwili kwa mwili anaweza kufanya, anacheza mpira wote unaotaka wewe, njoo unavyokuja tutacheza, ndivyo anavyocheza Damaro. So Duke Abuya kwenye kiwango bora sana. Anapocheza Duke Abuya na Damaro, manake Damaro anafanya kazi kubwa side ya defensive, anampa nafasi Duke Abuya kupandisha timu. That's why unaona kwenye zone ya 14 Duke anaingia sana na kwenye mashimo anajaribu kuingia na kuwa karibu na goli. Ni furaha anayoipata kwa sababu nyuma yake kuna mtu wa kazi. So ni kipindi ambacho atang'ara mara tatu yalivyokuwa kawaida. Bonge la midfielder, bonge la mchezaji, na of course kila mtu anatamani kuwa na mchezaji wa kiwango chake. Ni una enjoy kuona kazi anavyoifanya.
Goli la mwisho nimalizie. Goli la Dodoma leo. Anaona Sinki na Baka ni kama walipoteza mawasiliano.
Sio mawasiliano.
Mnara hukusoma vizuri, wakaparamiana, mali imedondoka hapa, mtu akachagua.
Nafikiri kosa limeanzia
Kosa limeanzia, tusimulie.
Zouzoua. Pasi yake aliikosea, akawapa nafasi Dodoma kwa attack. Unajua unapocheza na walinzi watatu, watu wakija kufanya counter attack ni rahisi sana. Dodoma alifanya pressing, Pacome akashindwa kucheza vizuri, akawa na comfortability kama kawaida. Kilichokuja kutokea akafanya kosa, wale jamaa wakachukua mpira akapita katikati, na kwenye mtu akipita kwenye line ya watu wawili, wote si mnataka kumzuia, wote mnataka kucheza mpira kwa sababu ni tukio la sekunde, ni rahisi sana kugongana na Duma yule William Edgar, ni mtu anakimbia, akapita kwenye njia, composure nzuri, akamchambua Diarra, chuma ikakaa kambani. Goli zuri mno limefungwa sana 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 sana.
Goli zuri sana eh? Sana. Bwana mimi.